Namna unavyoongea unaonekana pia ni mtu ambaye mwenye vipaji vingi sana, talanta zilizotukuka zinaonekana machoni mwako na hata ukiongea tu. Hebu tushirikishe basi chache tu, mimi sitaki hata kusimulia, chache tu ambazo unaweza kutushirikisha au ukipenda zote.
Mm. Mm. Hapana, nitaongelea mbili tatu tu, kwa sababu mimi kama binti wa Kiafrika napenda sana kucheza tamaduni, densi za kitamaduni napenda, kwa sababu sisi kwetu zile zinakupa maadili mengi ambayo unatakiwa kuyaishi.
Mhm. Kucheza dansi. Mm.
Kwa hiyo katika kuicheza, uchezi tu kwa sababu ya kucheza, unacheza kwa kujifunza, na kadiri unavyofanya mara nyingi inakuja inakuwa ni style ya maisha yako.
Ndio. Mm.
Lakini pia napenda kuimba.
Oh.
Ehe. Napenda kufanya vitu kama hivi mnavyofanya nyie vya kushoot hivi, kuandika skripti, navipenda, napenda kusoma, kuhariri.
Vipi hivyo? Mm. Unapenda, ngoja, kuna vitu hapa unavichanganya. Unapenda kucheza, sawa. Unapenda kuimba, sawa, japo hujaniambia kuimba kwa namna gani, maana kuimba kuna waimba kwaya, kuna waimbaji tu wale wanaimba tuko, lakini kuna mwingine
Vyote mi naweza kuvifanya. Kuimba tu naweza, na kuimba kwaya kanisani nitaweza, najua kutunga nyimbo naweza.
mm. Oh, kutunga nyimbo za kwako mwenyewe unaweza.
Ehe, hata tukitaka kufanya kolabo tutafanya, haina shida.
Aha,
Lakini pia nafikiri kipaji changu zaidi ya yote, napenda kuishi vizuri na wote.
unapenda kuishi vizuri na wote.
Yes. Napenda niwe simple, yani niwe simple. Aje mtoto namkumbatia, aje askofu tunakumbatiana, tunaongea level ile ile nzuri kwa heshima, bila uoga. Sijaumbwa na roho ya hofu ile iliyo hasi. Hapana. Mi am a free girl.
Oh.
Napenda sana niishi maisha yangu free bila bugdha. Ndivyo nilivyo. Talanta yangu kubwa ni ujasiri. Yaani ninajua nina confidence ndani mwangu kwa sababu walinijenga hivyo nilipokuwa nakuwa, kaka zangu na mama yangu na walionizunguka. Lakini pia wakanijengea ile dhana kwamba be yourself wherever you are. Haijalishi upo na nani anayekuzunguka, mpe heshima yake, zingatia yaliyo mema na utaishi vizuri na watu wote.
Mm.
Maskini tajiri haijalishi, mzee kijana haijalishi, msomi asiyesoma, wote ni wa Mungu.
Sawa. Mm. Haijalishi.
Yeah.
Mm. Labda mimi nijikite kwenye vitu hivi viwili walau nivijue zaidi kidogo. Umesema kudansi, hiyo sitaki kuzungumzia kwa sababu pengine itanihitaji zaidi nitafute kikundi cha ngoma hapa kirudishe katika ngoma za asili. Hebu tuangalie kwanza hiki cha kuimba kabla tujaja kuangalia haya masuala ya kamera sio na nini na nini, utaniambia vizuri sababu hivi sio vitu vya kupenda, pia ni vitu vya kujifunza. Hebu tuangalie hili kwenye hili swala la kuimba. Umesema wewe ni mwandishi, wewe pia ni mwimbaji. Ushawahi kuandika tungo ya kwako mwenyewe?
Ndiyo.
Unaweza wanikumbusha sababu sikuwepo.
Ukuwepo, nitakukumbusha, lakini zilikuwa ni nyimbo za Kiingereza.
Eh, ndio. Sawa.
Mimi nampenda sana Mtakatifu Paulo.
Oh.
Usimuone hivi huyu baba.
Mhm.
Yaani ni baba yetu mpendwa, na nyimbo zangu nyingi nilizitunga kwa kuzingatia nyaraka alizoziandika.
Mm. Sawa.
Manake yeye ndio nani kielezo chetu katika utume wetu.
Mm.
Alikuwa anaandika nyaraka nyingi tu. Kwa hiyo kama mabinti wa Paulo, unaona kwamba katika maduka mengi unakuwa na vitabu.
Ndio. Andika nyingi sana.
Tunafuata roho ya Mtakatifu Paulo. Kwa hiyo kuna wimbo ambao niliuimba kuashiria kwamba Mungu anapenda anayetoa kwa furaha. God loves a cheerful giver.
Mhm.
Na ndio mwongozo wangu maishani. Napenda niwe cheerful and I am cheerful.
Wow.
Mimi nina maumivu sina, huwezi kugundua haraka, kwa sababu Mungu amenipa karama ya furaha. Na ninapenda kwamba chochote ninachokifanya nifanye kwa furaha na kumshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa natunga wimbo wa God Loves a Cheerful Giver, ulikuwa ni wimbo wa kunikumbusha kwamba ukitoa utoe kwa furaha, usitoe kwa kwamba umelazimishwa. Na yeye yule aliyekupa angependa kwamba ukishirikishe, usibaki na mkono wa birika. Unajua kama mkono wa birika kanakaa hivi, lakini anapenda ufanye hivi.
Eh, mm. Unyoshe.
Pokea, pokea.
Eh. Mhm.
Kadiri unavyotoa unapokea.
Ndivyo unavyopokea.
Ehe. Kwa hiyo Mungu anapenda anayetoa kwa furaha. Ndio wimbo mmojawapo.
Lakini pia kuna maisha ya Mtakatifu Paulo ambayo yanatutafakarishaga sisi kama mabinti wote wote wote.
Mimi nataka uniimbie walau mmoja tu ili na mimi nikumbuke. Sasa kwamba wakati unaandika nilikuwa sipo, kwa hiyo unikumbushe.
God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver. Do not forget, my people. Thin sowing means thin reaping. The more you sow, the more you reap. For God, God loves a cheerful giver. Each one should give what he has, decided in one's own mind, not grudgingly or forced to do. For God, God loves a cheerful giver.
Cheerful giver.
God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver.
Haya, ngoja na sisi tufurahi kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu anatupenda, na tunapofurahi basi naye anazidi kutupenda zaidi. Mimi nashukuru kwa hilo. Hili la kamera umejifunzia wapi? Maana unalipenda sana.
Chuoni
Ah, ulipoenda kwenye degree ya mawasiliano.
ndio, lakini hata kabla ya pale nilikuwa napenda kushika kamera. Mimi kwenye utangazaji nilianza mdogo sana, nilikuwa postulant. Sikuwa wala najua idea ya studio panafananaje, lakini nilipokuja huku mara ya kwanza nakumbuka kulikuwa na Radio Tumaini pale jimboni pale, na sister akanipa jukumu la kwenda kufanya review ya vitabu vyetu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa sina idea kabisa. Lakini kuanzia pale ndio sasa hamu ikawa inajengeka jengeka jengeka jengeka. Hivyo vya utotoni vya kamera nikajua oh, kumbe ni kitu ambacho nimekuwa nacho tu tangia zamani, hakijaanza leo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahi, yani kukaa na vikamera hivi, piga ua, mdudu, nini nini nini, it's my fun.
Ulisema sasa hizi unafanya kazi sana za hapa nyumbani na kazi nyingi umekuwa hata za kazi za kitume nyingi umekuwa ukizifanyia ukiwa hapa nyumbani.
Nafanyia hapa hapa nyumbani kwa sababu ya ile ile changamoto kwamba kusoma muda mrefu siwezi, kuketi muda mrefu sina changamoto. Kwa hiyo nafanyia hapa nyumbani ili kadiri ya kinachohitajika kifanyike bila kumsumbua mtu yeyote.
Sasa mbona una jukumu kubwa sana la jimbo ambalo linakuhitaji pia muda mwingine utoke?
Basi nilijaribu kueleza hawakunielewa, ilibidi tu nilipokee, na mwisho wa safari tutakuja kumaliza, tunakaribia kumaliza.
Haujatuambia ni kwa nini ilikuwaje walikuchagua kuwa nani?
Ni katibu jimbo kwenye umoja wetu wa watawa, jimbo kuu la Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam kwa watawa wote wewe ndio secretary wao.
Wote wote. Ndio.
Oh.
Kama juzi tumekuwa na sherehe ya watawa.
Ndio.
Yaani kila kitu wanakuangalia wewe. Hiki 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 lazima kikae vizuri, ni wewe. Kwa nafurahi, nafanya tena kwa uaminifu mkubwa, tena kwa kujitoa kabisa. Maana najua mwisho wa siku akifurahi mwenzangu, furaha pia inanirudia mimi. Basi.
Mimi nikushukuru sister kwa yote hayo ambayo tumeyazungumza, ni mambo makubwa na ni mambo mazuri sana.